Sasa kuondoka, kubaki, nani anakuja, nani anaondoka, haya ni mambo ya usajili. Na dirisha bado halijafunguliwa ndugu zangu. Hatuwezi kuongelea habari za usajili kama dirisha halijafunguliwa. Lakini benchi la ufundi ndo lenye ripoti yote, linalojua linataka nini. Linataka nini. Bado kuna vitu vinafanyika, tathmini zinafanyika. Licha ya kwamba focus yote sasa hivi ipo kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, lakini lazima kama kuna maboresho ya kiufundi ambao yapo yatafanyika, na ndio wakati wake, na ndio maana kuna fursa ya dirisha dogo kuweza kufanya marekebisho. Kuna msemaji juzi tu hapa alitoka kusema kwamba wao dirisha la, yaani alifanya kama anatoa mwongozo. Dirisha la usajili, dirisha dogo halihitaji mbwembwe. Unafanya tu usajili mchezaji mmoja, wawili, umemaliza. Mpaka sasa hivi timu yake ina tetesi ya mpaka sasa hivi imeshanasa wachezaji 8. Dirisha hili hili dogo. Tetesi. Sasa kama ni kweli tutamuuliza na nitakuja kumtaja kwamba wewe ulimaanisha nini kusema dirisha dogo ni fine tune kidogo tu. Lakini sisi kama Singida Black Stars maboresho yote ambayo tutayafanya yatakuwa ni kwa manufaa ya timu yetu na yatakuwa ni observation ambayo imefanyika na benchi la ufundi kuelekea ngo ya pili, kwa sababu tunafahamu tuna mashindano tunashiriki ya CAF, tuna mashindano yanaendelea kule ligi kuu na bado tuna safari ndefu msimu huu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo yote atakayofanyika kiufundi maana yake atakuwa amefanywa tathmini kwa maslahi ya Singida Black Stars.